Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Februari 20, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU amefungua rasmi mafunzo kuhusu mkakati wa habari, elimu na mawasiliano wa TAKUKURU, programu ya TAKUKURU Rafiki, pia tatizo la dawa za kulevya na mapambano dhidi ya rushwa. Washiriki kwenye mafunzo haya ni maafisa uelimishaji na mawasiliano kutoka mikoa na wilaya, pia katika vituo maalum vya TAKUKURU. Mtazamaji, mafunzo haya yamefanyika katika ukumbi wa jiji uliopo katika mji wa kiserikali jijini Dodoma.
Kupitia mkakati wa mawasiliano utatuwezesha sisi kama taasisi internally namna gani tunawasiliana, lakini namna gani tunaweza tukawasiliana na wadau wa nje ya taasisi. Lakini kama ambavyo tumeshuhudia siku ya maadili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mkakati wa kupambana na rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya 4, NACSAP 4. Mkakati huu ni muhimu sana nyinyi kama maafisa wa TAKUKURU mkaufahamu, kwa kuwa utatusaidia kuongeza haiba na muonekano wa taasisi. Basically, ukizungumza mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa unaizungumza TAKUKURU. Ni namna gani sasa sisi TAKUKURU tutajipanga katika kuhakikisha kwamba mkakati huu unatekelezwa na unakwenda sambamba na mkakati au mpango mkakati wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kufikia malengo ya kudhibiti rushwa hapa nchini. Ni lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba tunajenga taswira na sifa ya taasisi. Bila kufanya hivyo tutakuwa tunanyoshewa vidole kila siku. Sote tunafahamu uwepo wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Tunajua katika utekelezaji tunapita changamoto nyingi, lakini hakuna namna ambapo tutakwepa kutekeleza programu hii. Kwa kupitia mafunzo haya mtapitishwa na mtakumbushwa kwenye hilo pia. Lakini lingine ni rushwa ni makosa mtambuka, inachochea au kuchagiza utendekaji wa makosa mengine ikiwepo madawa ya kulevya. And that's why tuliamua kuingia makubaliano ya kiutendaji kati yetu sisi na DCEA. Kwa hiyo kuna dhana hiyo ya madawa ya kulevya, namna ambavyo tutaihusianisha na mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini, na mtapitishwa kwenye hilo. Kwa hiyo ni muhimu mkazingatia na kulijua hilo.
Matarajio ambayo tutayapata katika baada ya haya mafunzo tunayopata kwa siku tatu ni kwamba tutabadilika sasa. Badala ya kutumia zile njia ambazo zilikuwa ni za kizamani za kutoshirikisha wadau, sasa tutabadilika na kushirikisha wadau wetu, na programu ya TAKUKURU Rafiki itaboreka zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutajengewa uwezo zaidi na tutakuwa bora zaidi. Lakini pia hata masuala ya mawasiliano kwa ujumla, tumepata mafunzo mazuri ambayo tutaenda kuwasilisha vizuri namna gani ya kuwasiliana na jamii, kuwasiliana ndani kwa ndani sisi wenyewe ofisini kwetu na kwa wadau wa nje.
Mafunzo haya yanaenda kutuongeza weledi, yanaenda kutuongeza ufahamu wa namna gani tunaweza kufikia malengo ya mpango mkakati wa miaka 4 ya TAKUKURU.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.